Ujambo, karibu kwenye kurasa za magazeti leo Machi 1, 2022, siku ya Jumanne. Karibu ili tuweze kuzisoma kurasa za magazeti kwa pamoja na kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Jina langu mimi ni Billy Daima, ndiye ambaye tutakuwa wote tukizisoma kurasa za magazeti kwa pamoja, na nianze kulisoma gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Lenyewe limeandika ni unyama, mtoto wa mwaka mmoja alawitiwa na afariki dunia, wazazi waiangukia serikali, shangazi atiwa pingu. Ni unyama, mtoto wa mwaka mmoja alawitiwa afariki dunia, wazazi waiangukia serikali na shangazi atiwa pingu. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti hili la Raia Mwema ukurasa ule wa 4. Lakini vita ya Ukraine na Urusi yafyeka tozo za mafuta, serikali kupoteza bili asilimia 30 kwa mwezi, yasema ni kuwalinda wananchi. Serikali yapoteza bilioni 30 kwa mwezi na inasema inawalinda wananchi. Nafuu ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kuanza kuonekana kesho. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Mawaziri bunge la EALA waingia mitini. Bunge la Afrika Mashariki la mawaziri wake waingia mitini. Lakini pia ipo habari inasema mahabusu aipongeza Raia Mwema. Na serikali yapunguza kodi ya sukari. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Raia Mwema na likamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele linaandika serikali yasitisha tozo moja ni kwenye mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa miezi mitatu. Ongezeko la bei soko la dunia la chochewa na vita baina ya Urusi na Ukraini barani Ulaya. Lakini habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mwinyi ataja hatua kukabili bei ya vyakula. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 7 gazeti hili la Mwananchi. Mvutano mirathi ya mengi wa pamba moto. Lakini vita vya Urusi na Ukraini vyazidi kung'ata Afrika. TPA na DPW za saini ushirikiano Dubai. Lakini TCAA yaingilia kati ajali ya ndege. Habari hiyo utaipata pia kwenye gazeti hili la Mwananchi. Aliyejeruhiwa fuvu la kichwa alazwa Moi. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Kwa habari zaidi hakikisha kwamba unanunua nakala yako. Lakini nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele linaandika nafuu ya mafuta yaja kwa miezi mitatu, serikali yakubali kupata hasara ya bilioni 30 kila mwezi. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. TPA yapata trilioni 1 za kuboresha ufanisi wa bandari. Lakini habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa ule wa 3 gazeti hili la Nipashe. Raia Ukraine waomba hifadhi kubaki Zanzibar. Habari hiyo imeandikwa hapa kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ipo habari pia nasema wasiojuliana wakata viungo vya maiti makaburi ya vunjwa. Wasiojulikana wakata viungo vya maiti makaburi ya vunjwa. Ni habari ambayo inapatikana pia kwenye gazeti hili. Hakikisha kwamba upitwi na nakala yako. Nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Majira.
Gazeti huru la kila siku lenyewe linaandika serikali yaamua kujitia kitanzi, yaamua kupoteza mapato ya bilioni 90 kwa miezi mitatu kulinda wananchi wake dhidi ya athari za mabadiliko ya bei ya mafuta duniani. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Wajumbe Urusi na Ukraine wasaka muafaka mezani, lakini Tanzania kuendelea kuiunga mkono AU, ni umoja ule wa AU. Tanzania inaamua kuendelea kuunga mkono. NCD zatakiwa kuingizwa kwenye bima ya afya, lakini 20 wafariki katika ajali ya moto Kinshasa. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa ule wa 18 gazeti hili la Majira. Lakini taasisi zatakiwa kushiriki zoezi la anwani za makazi. Katika gazeti hili utapata habari hizo, hakikisha kwamba upitwi na nakala yako. Nikiliacha gazeti la Majira na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika mgogoro wa Urusi na Ukraine, serikali yaondoa tozo za mafuta. Habari hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili la Uhuru. Lakini Dkt. Mwinyi kufyeka watumishi hewa 600. Rais wa kule visiwani Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anawafyeka watumishi hewa 600. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Uhuru. Lakini Polandi yaendelea kumshikilia mchungaji anayejiita Mungu. Polisi yaendelea kumshikilia mchungaji anayejiita Mungu. Hoteli Zanzibar kupunguza makali kwa raia wa Ukraine. Hakikisha kwamba unanunua nakala ya gazeti hili la Uhuru. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti lako la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika mwanazuoni achambua hatari iliyopo watu kuishi Ngorongoro. Mwanazuoni, habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. Serikali yapunguza makali kupanda bei ya mafuta. Gazeti hili la Jamvi la Habari limeandika habari hiyo. Lakini watalii wapatao 900 kutoka Ukraine wakwama Zanzibar. Ukurasa wa 5 utapata habari hiyo kwa uzuri na undani zaidi. Majaliwa aiahidi mahakama ya Afrika ushirikiano. Ukurasa wa 4 nao utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti Jamvi la Habari na likamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika agizo la Samia lafuta tozo shilingi 100 katika mafuta, ilikuwa ilipwe kuanzia Machi mpaka Mei 2022. Serikali kukosa shilingi bilioni 30 kwa mwezi. Chanzo ni mgogoro wa Urusi na Ukraine. Rais Samia aweka rekodi Dubai Expo, aendelea kuonyesha uwezo wake kimataifa. Lakini Balozi Kombo, wadau wa Engels waleta Italia. Lakini madaraja mawili kujengwa mto Mzinga Mkuranga. Katika gazeti hili la Tanzania Leo utapata habari hizo, hakikisha upitwi na nakala yako. Nikiliacha gazeti la Tanzania Leo, namaliza kusoma kurasa za magazeti na gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe linaandika serikali ya dhibiti bei ya petroli na diesel, wadau wapongeza, watoa agizo. Dr. Mwinyi atoa msimamo vati, ZRB yapewa mwongozo, aionya tume ya ushindani. Tanzania na Kenya na Uganda zatarajia mvua kubwa. Zanzibar yapata mgao ajira taasisi za muungano. Lakini pia ipo habari inasema wanachama SADC kusaidia Watanzania watoke Ukraine. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi katika gazeti hili la Habari Leo. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo Machi 1, 2022, siku ya Jumanne. Jina langu ni Billy Daima.